Simba, Yanga, Azam, timu tatu, si ndio? Ndio timu pekee zinaenda mikoani kwa usafiri wa ndege.
Ndio.
Uongo kweli? Kutoka Mbeya mpaka Arusha kwa ndege, nchi yetu sisi wenyewe tulisomea mambo ya jiografia. Ndege inatembea kwa lisaa, inatembea kilomita lisali moja inatembea kilomita 1700 kwa lisali moja, ndege ikiwa angani, kwa sababu ndege inatembea spidi 570. Kitaalamu sasa tunarudi mambo ya jiografia. Ndege inatembea ikiwa chini inatembea spidi 300 ili ipae, angani inatembea spidi 570. Kwa hiyo ndani ya dakika 45 inatembea kilomita karibia 1300. Nisikilize. Kwa hiyo kutoka Mbeya mpaka Arusha dakika 45, dakika 50 ndege ishatumia kufika, si ndio? Leo hii kocha anakuja kusema ratiba, sijui tunatoka Mbeya, sisi tunaenda hapo, nalalamika. Na Mungu asemeje wanaotoka kwao huko wapi Ruangwa wanakuja kwa basi Dar es Salaam wanakaa masaa 7, masaa 13.
Ruangwa.
Wasemeje wale? Haya. Leo hii uinuke ulalamikie eti bodi ya ligi sijui ratiba imekaa ngumu, sijui viwanja vibovu, viwanja si vya nini. Kipindi unachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo ulikuwa unacheza kiwanja gani? Unaelewa maswali yangu hivi? Unaelewa vizuri? Kipindi unachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo tunapiga makofi hivi Yanga, ulikuwa unacheza viwanja vipi? Ukitaka kujua ukubwa wa Simba, mpaka sasa hivi hamna kiongozi wowote analalamikia bodi, analalamikia waamuzi. Malalamiko unayosikia yote ni ya mashabiki. Sisi hapa ndo tunalalamika, mwenyewe sisi tunakulalamika. Lakini usikii uongozi wa Simba umeinuka na kulalamikia bodi, si ratiba, sijui nini. Never. Tumetoka huko, Simba tupo huko tena. Tumebadilika sisi, mpira wetu jamani tunaubadilisha, eleweni hilo. Tumeamua kubadilika sisi. Yanga umechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Umecheza mechi zote umeshinda. Unaanza kulalamika oh sijui viwanja oh sijui usafiri. Lazima ule mzee anaitwa nani, kocha wa Gamondi? Lazima Gamondi akubaliane na ukweli huu kwamba kuna kipindi timu inashuka kiwango kidogo. Leo tunaongelea mpira. Leo hatucharudi, tunaongelea mpira. Turudi kidogo nyuma. Turudi kidogo nyuma. Simba tulifanya vizuri misimu minne mfululizo, si ndio? Kufanya vizuri misimu minne mfululizo, wachezaji wale binadamu. Binadamu wote anapofanya kazi muda mrefu anachoka, si ndio? Simba ikaanza kudrop. Simba kudrop, Yanga ikajijenga, ikapambana, ikaanza kushika mpira Tanzania, si ndio? Tukaona udhaifu wetu. Tulifanya makosa, tukaanza kusajili ovyo ovyo. Huu msimu ndio msimu pekee nimeupongeza uongozi wa Simba katika usajili wake, si ndio? Inatakiwa tukubali kwamba sasa hivi Yanga wachezaji wake hawajashuka kiwango. Tofautisha jamani wachezaji, naulia muelewe hii kauli. Sio kama Yanga ameshuka kiwango, hawajashuka kiwango, kiwango chao kipo vile vile. Ila wachezaji wamechoka, wametumika muda mrefu wale binadamu. Haya, unamsajili Chama. Chama kacheza misimu sijui mitano Simba ka perform tu. Haya, Dube umemleta Dube kisa kamfunga Simba, sijui anakaza kuingia kambana anafunga funga Simba. Dube akacheza misimu mingapi katika ligi ya Tanzania? Eti. Azam kacheza misimu mingapi Dube?
Zaidi ya minne.
Minne. Alishakuwa mfungaji bora. Unamchukua Yanga kisa amefunga Simba. Alafu anataka eti akupe matokeo afunge, eti afunge magoli. Dube sio striker. Katika mastrika Tanzania watoke, Dube sio striker. Usajili wa mchezaji au yaani mchezaji wowote, kuna wachezaji wapo kwa ajili ya bahati. Dube ana bahati ya kupata timu, lakini Dube sio striker. Nafasi ngapi anapata Yanga pale anakaza kupaisha tu. Yanga na Simba tubadilike, tuache malalamiko. Tuache nini? Malalamiko, tucheze mpira. Kati ya timu ambazo zinapata manufaa kupitia bodi ya ligi, kupitia marefa, Kupitia Azam TV, Simba na Yanga, tuache malalamiko.
Lakini hapo Mandala kwa Dube si bado muda upo mwingi wa kufunga.
Kweli ukiangalia Dube, yani ukimwangalia Dube kweli muda bado mwingi wa kufunga. Lakini kwa uchezaji wa Dube, mimi namjua Dube bwana. Wewe ushaikuona striker in some boy? Yaani striker anafunga, unakosa goli unaangalia Juma Sister Du, ufunge. Wewe ushaikuona ni Kagere? Kagere ushaikumuona? Au Ateba, wewe haya, hii uelewe tofauti wa Dube, kwani Dube hapati magoli. Ateba akikosa goli anaangalia chini hivi, analalamika, anaangalia chini, anaswali hivi. Dube akikosa goli anaangalia majukwaa, anaangalia Masista Du. Utafunga. Yaani Dube akikosa goli anaangalia kule kwa Piskari VIP, kwa anaangalia Piskari VIP Dube. Ateba akikosa goli anaangalia chini hivi, anapiga chini. Huwezi kuwa striker wewe unataka ushalobalo star, ushalobalo silver.
Lakini Dube hawezi kucheza hivyo muda wote bila goli, atafunga magoli.
Goli hawezi kufunga bwana. Dube afunge goli atafunga wapi? Dube afunge goli?
Dube msimu mzima atakaa bila kufunga.
Yaani kajitahidi sana goli moja msimu unaisha. Kajitahidi sana goli moja. Na goli lenyewe litakuwa la offside.
Asifunge hata magoli matano.
Nakwambiaje, kajitahidi goli moja na goli lenyewe ni offside.
Dube Kila msimu lazima ujue afunge magoli matano na kuendelea.
Tupo hapa. Afungi. Timu yenyewe kaenda ile. Kanaanzia benchi. Afungi.
Matano.
Kwanza Yanga sasa hivi haina mfumo kwanza kama hujui. Yanga haina mfumo sasa hivi.
Lakini Mandala
anafunga Baka. Yaani sikilize.
Hapo kwenye magoli matano goli.
Yanga haina mfumo sasa hivi.
Asifikishe magoli matano Dube.
Yanga haina mfumo. Baka ni anataka afunge na anataka agombe kiatu. Akakupea assist Dube ukafunge. Baka hataki kufunga. Sasa anaongea kila siku anataka achukue kiatu. Baka naye anataka afunge, si au kwasi anataka afunge, Chama anataka afunge, Kiambi anataka afunge. Ukachukue Dube kiatu utakipata wapi kwa kiatu? Utafunga uende wapi? Kila mtu anataka afunge. Yanga imekuwa papatu papatu sasa hivi. Huo ndio ukweli. Kuna jana kuna interview moja niliangalia, nisikilize. Bwana nani? Kuna mtu fulani niliangalia jana. Mimi napenda sana kuingia mitandaoni. Jana kuna mdahalo mmoja niliuona wa stesheni. Kuna mzee mmoja, mzee wangu namkubali sana, anaitwa Mzee Masatu. Namkubali sana yule mzee. Kuna mwingine anaitwa nani ule mfupi mfupi ule Yanga anamkataa kataa kama Dosa. Si ndio? Alafu kuna jamaa mmoja hivi kavaa jezi Yanga na anaongea ongea pointi zake hazieleweki. Si ndio? Dosa alisema kwamba GSM halali anamwaza nani? Anamwaza Fernandez Debora. Dosa. Kuna mjamba mmoja ana midevu hivi sijui shehe gani yule watu wengine anasema kwamba GSM hawezi ashindwe, alishawajibu, aliulizwa kwenye kituo kimoja cha TV, aliulizwa kwamba ulali kisa Mavambo, akasema yeye halali kisa Simba. Lakini ashasahau GSM huyo aliambiwa ataje wachezaji anaowakubali Tanzania, alimtaja kwanza nani? Barua. Si hajamtaja Barua?
Alimtaja Dini Barua.
Hajamtaja Barua.
Alimtaja.
Kwa hiyo mwenyewe GSM kuna wachezaji wanawataka, yani anawaona pale Simba, anaona kabisa hapa kuna wachezaji. Si ndio?
Na anaweza kuwachukua.
Hawezi. Kwani mimi kwa vitu mimi najiulizaga. Hebu wewe nani huyo anasema eti sijui muda wote anaenda kucheza Yanga sijui Mavambo. Na kuna kitu tunajiuliza. Kama kweli walikuwa wanaweza kumchukua Mavambo, kwa nini asingemchukua kwanza Kagoma? Si Kagoma ndio wa kwanza kumsajili? Mbona hajamchukua Kagoma? Bwali hapa sikaja kwa ajili ya timu gani Bwali? Si Yanga? Mbona hajamchukua Bwali? Banda hapa kaja kwa ajili ya timu gani Banda? Mbona hajamchukua? Bato la wachezaji kati ya Simba na Yanga, narudia tena hii kauli. Bato la wachezaji wa Simba na Yanga. Yanga haizi kuweka bato na sisi tukitaka mchezaji. Naweza kukutajia wachezaji. Chama Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anakuja Tanzania kaja kwa ajili ya Yanga. Hapa.
Mbona Aziz Ki wamemchukua?
Aziz Ki hapana wewe. Aziz Ki, ndio maana nilikwambiaje mwanzo, tofautisha kumtaka mchezaji, kumtaka. Yaani mchezaji kumtaka.
Kwa Simba walikuwa hawamtaki.
Nisikilize, tofautisha kumtaka mchezaji na kumwania mchezaji, vitu viwili tofauti. Kuna kumtaka na kumwania.
Nyinyi mko mnafanya nini?
Tulimwania Aziz Ki, hatukumtaka.
Baada ya kumwania Yanga wakamchukua.
Sisi tulimwania, maana kumwania mchezaji, nisikiza hii unielewe sasa, sentence uelewe. Kumwania maana yake hujamchunguza ukamchunguza afu ndo umtake, si ndio? Kumtaka inamaanisha ushamwania, ushamchunguza tayari, kwa hiyo unamtaka.
Kwa sisi Aziz Ki tulimuania. Unaelewa vizuri? Hatukumtaka, na kama tungemtaka Aziz Ki asingeenda Yanga. Unamjua Ikramo? Ikramo unamjua?
Au bin Klamu.
Habib Ikramo unamjua? Ndio alikuwa best player pale ASEC Mimosas. Na alikuwa mchezaji hatari. Na Yanga alimtaka, sisi ndio tulimtaka yule. Mbona hajamchukua wao? Narudia tena, tulitoa sisi majina matatu. Baada sisi kuwakataa wachezaji wao ndo Yanga akaenda kumchukua, akiwepo na Pacome Zuzu. Hata Pacome Zuzu yule. Mpira tulipofikia sasa hivi ligi yetu. Sawa. Tulipofikia ligi yetu sasa hivi. Hii ligi ilishakuwa ngumu. Singida na yeye anataka ubingwa. Ila kitachomnyima ubingwa Singida unakijua? Mipango. Unanielewa vizuri? Timu wanayo, ila mipango ndio itachonyima ubingwa nani? Singida hawana mipango.
Na kesho anacheza na Yanga.
Hatoki Yanga kesho. Hatoki Yanga kesho.
Mandala mnasemaga hivyo Yanga
Wewe Yanga kesho akitoka sare.
kwa Singida.
Nimempa Yanga, ndio maana juzi nilisemaje? Usijitangazie ubingwa hujacheza na Singida. Usijitangazie ubingwa hujacheza na Azam. Usijitangazie ubingwa hujacheza na Prison.
Mandala, Yanga akishinda hapo utasikia kesho tawi la GSM.
Unamjua Uchebe?
Ndio nasema.
Jibu swali, unamjua Uchebe?
Jibu kwanza hilo swali.
Uchebe unamjua kwanza?
Yaani Yanga akishinda kesho utakuja hapa na mada oh ile si GSM tawi lake.
Narudia, kesho Yanga akimfunga Singida. Bravo. Napiga makofi hivi. Na lawama za marefa tunaacha tena zote. Yanga kesho akimfunga Singida, nasema nani kesho nakuja kutakatisha kauli zangu zote. Nitasema Yanga alifunga Simba kwa uhalali, kampiga Coast kwa uhalali. Ile timu mechi gani aliocheza kule, ile goli limepita hivi nyuma. Kiuhalali. Kesho akimfunga Singida kesho.
Kwa nini Yanga haiwezi kumfunga Singida?
Mpira sasa hivi umebadilika, hizi timu tunaziona matawi matawi, si tawi la Yanga, si tawi la Simba. Watu sasa hivi wamebadilika, wanapewa hela. Uchebe unamjua vizuri Uchebe. Waulize CV akwambie.
Alafu mechi iliyopita hivyo hivyo Coastal Union anadhaminiwa na GSM lakini mechi ikawa ngumu.
Ndio wewe hoja yangu, ndio maana nimesemaje? Sasa hivi watu waangalie matawi, watu washabadilika roho. Sisi Azam alikuwa mdogo wetu. Umeona anavyotufanyia sasa hivi? Azam sasa alikuwa mdogo wetu, Costa alikuwa mdogo wetu. Yaani nakupa sasa siri kama hujui. Costa tawi la Simba, Azam alikuwa mdogo, Bakhresa alikuwa Simba ikifungwa halali, ulikuwa mdogo wetu. Angalia sasa anavyotufanyia. Kwa watoto sasa hivi washabadilika roho, hawataki tena hayo mambo, wanataka mpira uchezwe.
Kwa Yanga na Singida
Waende sasa wakajifanye timu yao. Yaani waende wajifanye hii tawi letu waone kesho. Waende na umemsikia msemaji alivyosema? Katoa onyo akasemaje? Jamani waambieni wanaokuja kesho wasije na matokeo mko. Kanifurahisha yule jamaa yule. Eti katangaza kabisa kwenye umma, jamani waambieni wasije na matokeo yao mkononi. Hii ni Singida, Singida nini inaitwa? Big Star, Black Star.
Black Star.
Singida, mpaka Singida ziko nyingi. Unaweza kukutana na ile Singida hayo, Singida wao choka unajua ndo Singida hao. Kuna Singida wamechoka kwanza wakapiga nne ukajua ndo hao, kumbe Singida wengine. Singida wa eneo wa Uingereza ndo hao hapa sasa. Umesikia? Kwa sababu katika hii ligi Yanga wenyewe wanajifanisha wao na Singida. Wao na wazee Yanga, Singida kuna watoto wote damu changa mle kama Simba unavyoona, kama Barcelona vile Barcelona ile.
Alafu wanataka kuja mjini wana sifa kweli.
We, kwanza wale umesikia? Kwanza wale watoto mimi kwa siku nimeongea na yule msemaji wa Singida. Kaniambiaje, Mandala, ngoja nikupe siri moja. Tunataka tuje kutoa ufalme wa Simba na Yanga. Mimi nikamwambiaje, ufalme wa Simba na Yanga huwezi kuutoa. Labda utautoa ufalme wa Yanga sio wa Simba. Kwa sababu sisi wenyewe tushashtuka sasa hivi tuna damu changa. Tumesajili damu changa sasa hivi. Wale wazee wenu wale. Hawa wazee wale kwa moto. Pacome kijana, sikiliza, Pacome mjanja kashaona kijana timu ya wazee, anaanza kwa vijana wenzake sasa hivi Pacome.
Simba.
Sasa anazeeshwa. Chama na miaka mingapi unajua?
Chama anasajiliwa Simba mara ya kwanza na miaka 28. Kacheza Simba misimu mitano. 28 jumlisha 5 ngapi?
33.
Kacheza Uarabuni mwaka mmoja. Ukijumlisha moja
34.
Miaka ya kimpira 34, miaka midogo. Midogo hiyo. Aziz Ki anakuja Yanga na miaka 29. Yanga anacheza misimu mingapi?
Miwili. Huu wa tatu.
Huu wa tatu miaka mingapi?
32.
Diarra, basi Diarra tufanye makipa au Diarra. Diarra sasa anasajiliwa miaka 34. Asema na mwaka wa pili wa tatu Yanga.
Wa tatu.
Umeona? Sasa angalia Simba vigezo tulivyotumia msimu huu. Angalia vigezo tulivyotumia. Barua Kabale juzi ana miaka 18, juzi tukaika 19. Barua. Kijili ana miaka 20. Charles Ahoua ana miaka 21. Debora Fernandes miaka 19 na nusu. Angalia barayo.
Mutale.
Mutale mama yangu yule kijana. Ndio kwenye mitaani ndio eti mzee mitaani. Akata tu wasajili ya mtaani ndio mzee ana miaka 22. Ndio mzee.
Mbona na upala?
Sasa upala si upo, hujawahi kuona mtu mbona anako ana ndevu? Au hujawahi kumuona mtu ana mvi afu ana miaka 19? Si vitu vya kawaida tu.